Achana na stori za On na In My Mind, lakini Nai Nai ni miongoni mwa ngoma noma sana. Imagine Ommy Dimpoz Bosco Pose anatoka top band then anajipata na Nai Nai. Though kulikuwa na miaka fulani vya kustruggle hapo mpaka kuja kuipata Nai Nai. Tunajua mitikasi yake jinsi ambavyo ilikuwa ni migumu by the way back in the days huko mkwanja haupo, lakini tukapata kichupa fulani noma sana, na by that time ulikuwa ukishoot kichupa kwa Adam Juma, ina maana kuna kibunda kizito kimeondoka, kwa sababu alikuwa the best director kwa nyakati zile, na bado ni best director kwa sababu kuna vijana wengi wamekuwa inspired na yeye na kuna vijana wengi wamepitia kwenye mikono yake. But tuko na Ommy Dimpoz Pose Pose. Kaka, mkwanja ulitoa wapi wa kushuti kichupa cha vile? Na mle ndani tunaona kuna marenji yako mle ndani, magari fulani makali, maverosa manini. Ilikuwaje? Tulipataje mkwanja wa kushuti ile pale? Ai.
Video ya Nai Nai, it was funny story. Actually, that time nilikuwa kama ulivyosema, nilikuwa siko poa financially, and I remember nilikuwa na girlfriend wangu that time ambaye yeye alikuwa anafanya biashara nini, ana uwezo, yeye alinisupport akanipatia kama financial support ya kuweza kulipia video. So big up to her popote alipo, msaada wake kiukweli siwezi kusahau. Naweza kusema nilikuja kwa that time, nilikuja na video moja kali, although ilikuwa ni low budget, lakini tulijitahidi kwa kushirikiana na Adam Juma, big up kwake, lakini na watu wote ambao waloni support. Nakumbuka nilichukua magari kwa washikaji zangu, washikaji zake Mubenga, na tukafanikiwa.
Noma, mnapoambiwa mtafute wanawake ama watu ambao wanaweza wakawasupport mmingo nao kwenye mahusiano, huwa watu wanamaanisha vitu noma sana. S/O by the way, lakini